Yes, bana, mambo vipi? Tupo na Tajiri Chui, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi na of course tuko maeneo yake ya kujidai. Juzi kati hii gari kama vile nimeifananisha ndo kama ile ambayo mama alikabidhiwa na mwisho wa siku akaikataa kutokana na sababu zake za msingi ambazo anazielewa yeye. Ana gari moja tu Tajiri Chui. Tajiri, mambo vipi?
Poa, inakuwaje ndugu yangu?
Fresh, uko poa?
Fresh, mambo yanaje?
Kama kaa, mama alikataa gari, nimeiona hapa.
Bwana unajua mama alikataa gari, lakini ni jambo ambalo limeniumiza, limeniaffect hata afya yangu kidogo imerudi.
Okay.
Nilikuwa na kitambi. Sawa.
Na watu hawajakuzoea hivi by the way.
Hajanizoea hivi, mimi nilikuwa na kitambi bwana, sijala siku tatu leo. Unajua mama ni mama, sio afu mama sio mara ya kwanza. Kuna zawadi nyingi kama walivyosema siku ile, kuna zawadi nyingi sana nishawahi kumtumia. Sio mara ya kwanza mama kumpelekea zawadi. Nimekuwa nikimpelekea zawadi mara nyingi sana, anakuwa anazikataa. Kwa hiyo mimi nakwambia, mimi familia yetu au ukoo wetu, mimi ndio kijana ambaye nina pesa nyingi kuliko mtu yoyote. Sababu sisi ukoo wetu ni watu ambao mlo mmoja kwa siku, umeelewa? Kila mchana basi mpaka tena usiku, umeona bwana. Kwa hiyo ni familia ambayo ilikuwa hali duni sana. Ndio maana mimi nilitoka nyumbani nikiwa na miaka 19. Nilipotoka pale nikaenda mjini kujitafuta, sijui pa kukaa, sijui pa kulala, sijui ndugu yoyote mjini Dar es Salaam hapo. Kafika kujipambania, kujitafuta, mwisho wa siku maisha yakatiki, Mungu akabless, unajua ile. Baada ya kufanikiwa sasa katika ukoo wetu ule, ndugu ameanza kama hivyo maneno mengi, mara Freemason nini, unajua ile. Basi ikawa bwana akiumwa nyumbani mtoto tu, akiumwa mtoto tu nyumbani pale, Tajiri Chui. Mtu akidondoka hata kwenye basikeli, ajali ya basikeli, asitoke damu, akitoka damu Tajiri Chui. Ushaona bwana, lakini nashukuru sana kwenye ukoo wetu au kwenye familia yangu mimi, baba yangu, mama yangu wote wako hai, mpaka wadogo zangu mpaka kaka zangu wako hai. Hajawahi kupotea hata kufariki hata mtoto yote yule. Mpaka watoto wao wako hai. Yaani hicho jambo ndo nashukuru sana. Yaani najiuliza, je, ningefanikiwa alafu akapotea mzazi mmoja wapo pale, unafikiri ukoo ungenichukuliaje? Kama sasa hivi tu anakuwa ananichukia na namna hiyo kwa vitu kama hivi. Ni jambo ambalo sasa nimelivumilia muda mrefu, nimeshindwa kulitatua. Nifika hatua mpaka nikawaza mpaka kunywa sumu bro. Sema mpaka ninywe sumu kabisa, maana ni jambo ambalo limeniumiza, nikasema hata kuishi sasa nishatafuta hela basi ngoja niwaachie waishi nazo hizo mali zinatosha, ambazo na magari matatu sasa hivi. Na hii Range nyeupe hivyo na hii ya kijivu hii ambayo nimemwazimisha mwanangu Tundamani ameenda nayo kwenye show Mbeya, ambayo ni Range ambayo nimenunua juzi kati hapa. Na hii ambayo nilinunua ya zawadi kwa ajili ya mama.
Kwa ajili ya mama. Hii pia ilirudi nyumbani.
Hii pia imesharudi, kairudisha huyo bwana sababu alienda nao Mwanza kama mlivyoenda nanyi waandishi wa habari. Lakini hii pia kwa sababu mama kaikataa na mimi sina muda wa kumpigia mama. Na nilivyorudi hapa nilikuwa nishanunua simu zangu kwa ajili ya kuzinywa nitoweke hapa duniani. Sema wamenishikilia shikilia sana, wamenizuia zuia, hata gari imekuja hapa wameniendesha. Nimekuja hadi nimezofika sana bro.
Nilipata taarifa kutoka kwa meneja kwamba bana, kutokana na tukio ambalo mama lilifanya juzi, namna ambavyo pia watu wamelipokea kwenye mitandao ya kijamii, hali ya Tajiri Chui sio nzuri. By the way, tumemuokoa kwenye majaribio kama matatu ya kutaka kujiua. Haya yana ukweli kiasi gani?
Bro, ni jambo ambalo nakwambia limekuwa likijirudia sana. Ni jambo ambalo unajua bora ukatae mtu mwingine, rafiki au mtu wa karibu, sio ndugu au sio mzazi, tuseme sio mzazi. Kwa mzazi inakuwa ngumu, sababu mimi mzazi wangu wa kiume kwanza, baba yangu mimi na miaka 10 siongei naye, samia naye. Sio kwamba anaka shida. Shida akipata shida milioni 1 milioni 2 anapitia kwa mama kule, kwa mtumie mwanangu milioni babako kakwama, sio yule natuma, nikishatuma bado tena hata mama mwenyewe anakuwa na wasiwasi yule. Kishamtumia milioni 2 lazima tena utashangaa naanza bwana, mambo yenu hayo tunayoyaona huko asije kwa ya kweli bwana. Kwa hiyo unakuwa unashindwa hata jinsi gani utamuelezea mzazi ili hawezi kukuamini. Unajua ile inakuwa amani inakuwa ni ndogo sana.
Mama ana mashaka na utajiri wako. Ni yeye tu mwenyewe ama kuna watu wengine ambao walipeleka maneno kwa mama mpaka sasa mko sawa?
Kama mtaani mimi huwa sijali. Watu wa mtaani sijui watu wa karibu si wa nani kujua kwamba sijui Tajiri Chui Freemason sijui nini na nini na nini. Bro, mimi najua mafanikio bila kuitwa mchawi haujawa tajiri. Naamini kabisa hicho. Kwa hiyo mimi kuitwa mchawi si Freemason. Na nishalizoea hilo jina toka nilivyofanikiwa tu. Kwa ndugu ndo linakuwa inaniumiza sana hilo swala. Inaniumiza sana.
Yana ukweli haya ambayo mama alikuwa anayasema kwamba mwanae ni Freemason?
Kisicho na siri hakina utamu brother. Kwa hiyo leo sitalizungumzia hilo, lakini next time nitalizungumzia. Sio kama sijui Freemason, naijua, ila siwezi kuzungumzia kwa leo. Ipo siku nitakapokuwa vizuri tutafanya interview nyingine kwa ajili ya kuongea hili.
Ya sababu kuna watu wengi wanatamani sana kujua kuhusiana na hili jambo. Lakini ndio maana haya ni mambo asili pengine. Unajua mambo ya maisha bwana. Siwezi kuwafafanulia sana, kuongelea sana. Yeah.
Na wengi walikuwa wanatamani kusikia nini ambacho tajiri atakizungumza kutokana na tuhuma hizi ambazo mama amezitoa.
Kama wanavyonisikia mimi hapa nyumbani kwetu, mimi sijapoteza baba, sijapoteza mama, ndugu yoyote wa karibu hajawahi kufuata mmoja. Kwa hiyo utajiri wangu hata kama ni wa kichawi, basi ni uchawi ambao una unafuu ndani yake. Kwa sababu kama watu tunatajirika alafu ndugu zetu wako hai, hawafi, la watu wanakuwa ni tuhuma tu, ni tuhuma tu. Kuumwa kutoa mate sijui zezeta si nini. Mwingine kifafa bwana. Kifafa lazima ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine. Lakini imekuwa ikitokea mtu ametoka mate tu nyumbani pale, si kifafa amefanyaje? Tajiri Chui.
Na mama alilisema hilo pia kwamba kuna watu usiwaelewelewe nyumbani, kama vile wanatoa udenda, wanafanya hivi. Akajua kabisa kwamba mwanaye kuna njia ambazo ameingia sio sahihi.
Vitu kama hivyo ni magonjwa ya kawaida. Bora ingekuwa labda kwamba wanakufa sana kila siku, wanakufa wanakufa wanakufa. Hata mimi huo utajiri wa namna nisinge ukubali, ningeukataa. Ningesema mbona bana, kama uchawi ni uchukua sehemu fulani, basi naachana na huo uchawi. Naenda kwa huyo mtaalamu wangu nikamwambia bana, huo uchawi nimeuchoka kwa sababu hizi mali nazozitafuta hizi, kama ndugu zangu wanakufa watakula nani? Ni wewe na watoto pia. Watoto wangu wako hai kabisa. Wako vizuri, wanaishi, wana survive. Ndio sasa hivi wameenda kuogelea, wamechukua ile gari yangu ile Range nyeupe ile Evoque ile ya. Imekuwa
Sasa tajiri, una magari mengi sana. Ile gari tunampa nani ambalo mama alikuwa apewe kama zawadi? Nimelikuta hapa lipo, na by the way hatujui nini ambacho kinafuata sasa. Tutamfuata mama kwa ajili ya kuweza kumwomba msamaha ama kuzungumza naye kifamilia, au litaendelea kubaki nyumbani kama kawaida?
na ndio maana sijataka kumwambia kwamba niletee nyumbani. Alivyoniambia ameshafika Dar es Salaam, imebidi nimwambie nisubiri sehemu fulani, hoteli fulani. Unajua ile? Ndo bahati nzuri kumbe na nyinyi mlikuwepo mlioenda naye huko safari kwa ajili ya kukabidhi kwa mama gari. Basi gari mimi nataka nimwachie yeye mwenyewe, yeye kama yeye. Huyu ni bodyguard wangu, afu sometime ni manager pia na yeye anasimamia baadhi ya kazi, unajua ile.
Anasimamia baadhi ya mambo.
Kwa hiyo ni vizuri pia hiyo gari akabaki nayo yeye, sababu huyu ni mtu ambaye nashinda naye. Anajua kama vitu vingi nilivyompatia vingekuwa na madhara basi alikuwa ashapata matatizo muda mrefu. Sababu sio gari ya kwanza, kuna gari nyingine tena nishawahi kumwachia.
Tajiri Chui anasema gari anamwachia meneja. So baada ya mama kuwa ameikataa, kwa sasa gari ataendelea kubaki nayo meneja, na baadaye tutaangalia tunafanya nini. Mpango wako na mama ukoje? Maana mama alizungumza kwa uchungu sana na watu wamepokea tofauti sana. Watu wanatamani kujua kwamba nini ambacho tajiri anakifanya kwa sasa kwa ajili ya mama kutokana na yale mama ambayo ameyazungumza.
Oh, kwanza toka nimetoka safari sijampigia simu hata kumwandikia message, sijamwandikia message yoyote, kwa sababu ni jambo ambalo mimi mwenyewe pia limeniumiza sana. Lakini nilichotaka kuzungumza kwa sasa hivi akili yangu haiko vizuri. Sababu naweza nikasema labda nitampigia simu alafu nikatoka hapa akili yangu ikabadilika, nikasema nitafute simu ya panya hata ninywe nitoweke kabisa, kwa sababu akili haiko sawa ninavyokuambia. Kwa hiyo siwezi kujibu kuhusiana kwamba nitampigia simu labda tuongee tuyajenge. Hilo siwezi kuliongea sana kwa sasa, akili yangu bado haijawa vizuri.
Kwa sasa bado yani.
Haijawa vizuri. Mimi mwili wangu naujua, mimi nakutana na nyie kila siku. Mwili wangu hauko hivi, afya yangu haiko hivi. Kwa hiyo akili kidogo imeyumba kidogo.
Bana meneja Hamza, kuna lolote la kujazia hapa kutokana na yale ambayo Tajiri Chui ameyazungumza?
Mimi cha kwanza nashukuru Mungu kwa sababu amekuwa na afya njema. Hicho cha kwanza, kwa sababu sisi ni watu ambao tumepambana sana kuzuia ujamaa, maana alitaka kujiathiri kabisa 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 kabisa, kabisa.
Kabisa, ulinipigia simu by the way ukanieleza kwamba moment ikoje.
Mimi nimeingia ndani jana jioni, jana jioni nimetoka studio kwa sababu kuna project nyingine ambayo tayari kishaifanya. Sasa nilikuwa nimefuata DM, narudi akasema wewe nipige na nipitia basi mtaani hapa nije nisikize kidogo. Nimefika pale mezani kwake, yani mezani kwake pale vinywaji vile, nimekuta kuna kitu ambacho yani kwa mtazamo tu wa macho nimekiangalia, mbona kama sio kitu kizuri kile, yani design kama vitu vya kudilute hivi kama si sumu si nini. Nikamuuliza, vipi mzee wangu unafuga panya humu ndani mkubwa au labda kuna paka amechukua mboga ya sikukuu?
Au inakuwaje?
Anaambia ina vitu vingi sana, ila sasa kwa sababu mimi tayari namfahamu na alikuwa tayari ni mtu ambaye tayari ameshaathirika kisaikolojia, ni bi mkubwa kukataa ndinga hii. Nashukuru Mungu bi mkubwa, nashukuru lakini nimeipata. Mimi ninayo sasa hivi. Nashukuru mimi sasa hivi ninayo. Kama ulivyosikia nimekabidhiwa.
Na hii gari ya pili, nashukuru Mungu, hii gari ya pili. Mshikaji ni mtu mwenye roho fulani ya kutoa. Hii gari ya pili kwangu mimi.
Okay.
Ya kwanza niliiuza.
Ya kwanza uliuza.
Niliuza. Hii siuzi.
Sawa, sasa tajiri, tukamilishe kwa haraka haraka.
Na matukio.
Unaambia nini Watanzania ambao tayari wameshaamini yale mama ambayo aliyazungumza kwamba mwanae ni Freemason? Wengi wanakuchukulia hivyo nadhani, na najua kabisa kutakuwa kuna negative comment ambazo watu wanaziacha kwenye ukurasa wako wa Instagram. Kwanza tuongelee hili kwenye kurasa zako za Instagram, watu wanakuambia nini kutokana na mama ambayo ameongea?
Kila mtu anasema unajua watu hawawezi ukawatoa kwenye imani. Kuna vitu ambavyo watu wanaviamini kwenye maisha yao. Kwa hiyo kuwatoa ni ngumu. Mimi nikianza kusema leo labda niwaambie bwana mimi si Freemason sio nini, watu kuamini itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo hilo nawaachia wao. Watu waachie mashabiki, tuachie watu watakavyochukulia ni hivyo, kwa sababu mimi unajua kumtoa mtu kwenye imani yake itaonekana kama tunafosiana, tutagombana na watu mtandaoni kwamba bwana kila mtu atatafasiri tofauti bwana, huyu muongo bwana, huyu Freemason, unajua ile. Kwa hiyo atakayeamini ataamini, ambaye hataamini ataamini. Kwa hiyo wacha maisha yaendelee, wacha yasonge, wacha watu waishi, wacha watu unajua, najua kabisa kuna watu wengi ambao wananitazama na wanavutiwa na mafanikio yangu na pia wana ndoto nao ya kuwa na maisha kama yangu. Kwa hiyo tukianza kuongelea mafanikio vibaya, basi watu tutawakatisha tamaa wengi sana.
Wengine ambao wanapambana.
Tutaua ndoto za watu wengi sana. Kwa hiyo
By the way, ni motivator pia mwanetu, nje na sanaa, lakini pia ni motivator. Hongera kwa hilo.
yes, mimi ni motivator pia, sababu unajua katika aso zangu mimi naamini maisha ambayo nimepitia mimi ni magumu, na vijana wengi ambao wako mtaani wanapitia maisha kama niliyopitia mimi, sawa? Sababu unajua watafutaji sana sana, watafutaji wengi tumetoka mikoani huko tu kuja kutafuta. Kwa hiyo kuna baadhi ya vijana wengi wamekuja, wametoka mikoa mbalimbali wamekuja kujitafuta hapa mjini. Kwa hiyo mimi ndio maana nikasemaga kwa nini nisianze kuwa motivate vijana, kwa sababu mimi nimepata baraka, nimepata neema kidogo, nimefanikiwa nikiwa na umri mdogo. Kwa hiyo ni jambo zuri, kwa sababu mafanikio yangu nilivyoyapata mimi hayajaniathiri chochote, familia yangu labda si nani kumwathiri. Basi ngoja ni hata vijana kidogo ni wa motivate nao waweze kufanyaje, waweze kupambana nao pia.
Pambana.
Yeah.
Bwana, shukrani sana brother kwa time yako na tukutakie pia mitikasi mema mwaka 2025.
Bwana, nashukuru sana ndugu zangu, nashukuru kwa kutembelea. Basi habari ndio hiyo ndugu zangu.
Shukrani.